Tarehe 17 ya mwezi wa 8, kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Temeke ilisafiri umbali mrefu kutoka Dar es Salaam, Tanzania hadi Nairobi nchini Kenya katika kambi la Donholm. Kama unavyoona mahali hapa ndipo mahali ambapo makambi yanafanyikia na hili ndilo kanisa la Donholm. Kwa karibu yangu nina mwimbaji wa siku nyingi, si mwingine bali ni Silas Onditi. Silas Onditi, karibu sana mtu wa Mungu katika siku ya leo.
Asante sana mtu wa Mungu.
Ubarikiwe sana.
Nashukuru sana.
Leo ni siku ya Sabato, ni siku ya kuhitimisha kambi letu, kambi la Donholm.
Naam. Amen.
Unaonaje kwa siku hizi tangu mlipoanza kuhudumu katika ile kambi?
Hakika ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa ukuu yake.
Ndio.
Tumepata mafundisho mazuri sana na huduma nzuri sana, vyakula, malazi mazuri sana. Kwa ndani ya siku hizi 5 tulizokuwepo hapa, tumebarikiwa sana.
Ndio. Huduma zote ambazo zimekuwa zikiendelea mahali hapa unazionaje?
Kwa kweli huduma zilikuwa zikiendelea mahali hapa ni huduma ambazo zipo katika mpangilio mzuri sana. Vitu vinaanza kwa wakati, madarasa walimu wamejiandaa kwa kweli, wachungaji wamejiandaa sana.
Ndio.
Na aliyekuja kwenye makambi haya hakika amebarikiwa sana. Hususan Watanzania waliokuja hapa.
Ndio.
Tumepata wadaktari ambao wanatufundisha vitu vizuri ambavyo kule hatujui. Kwa mfano wewe unajua kwamba ni vyakula gani unapokula sasa hivi unaweza kupunguza uzito wako. Tumevipata kwenye hili kambi.
Ubarikiwe sana mtu wa Mungu.
Nashukuru sana.
Kwa kweli limekuwa ni kambi la baraka, lakini hebu unaweza ukawaambia washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Temeke ambao walinyosha mikono yao kwa ajili ya kuruhusu kwaya ije, mapokezi ya wenyeji wetu umeyaonaje?
Washiriki wa kanisa la Temeke mlioguswa na kwaya na mkatoa ndani mifuko yenu, hakika Mungu amefunuliwa hapa na ninyi mmeonyesha kitu cha muhimu sana. Sisi tulivyofika hapa, mapokezi tuliyopata huko hatukutegemea kupata mapokezi kama haya.
Ndio.
Ni mapokezi makubwa makubwa, sina mfano wa kuelezea. Hivyo basi, kama mlivyoturuhusu kuja huku, ndivyo na sisi tumewakilisha vizuri huku. Kwa hiyo tumefanya kazi njema na Mungu ameinuliwa. Na hivi tunavyoongea leo, roho zipatazo 38 zitabatizwa, zitakuja kwa Yesu.
Naam. Tarajio la watu wengi katika siku ya leo ni nini?
Tarajio la watu wengi siku ya leo kwanza ni kupata mbaraka wa kwaya, mbaraka wa huduma nzuri kutoka kwa waimbaji wa Temeke.
Ndio.
Hivyo watu watarajie kupata vitu vizuri kutoka kwenye kwaya ya Temeke.
Asante sana. Asante sana na ubarikiwe sana.
Nashukuru sana mtu wa Mungu.
Kama unavyoona ndugu mshiriki wa kanisa la Sabato Temeke na Mtanzania kwa ujumla, mahali hapa ndipo makambi yamefanyikia, makambi ya mji wa Donholm. Na ukiangalia kwa pembeni kuna majengo mazuri kabisa yamezunguka hili eneo. Na katika hii siku ya Sabato watu wamekuja, wamependeza, wamevaa nguo nzuri. Kwa kweli kila mmoja ana furaha, akina mama, akina dada wanakuja kutoka sehemu mbalimbali, wameweka magari yao vizuri kwa ajili ya kuhakikishia kwamba Sabato hii inakuwa njema sana. Naam, ulikuwa nami mwinjilisti Jacobo Benjamin Mayala, lakini nyuma ya kamera tuna katibu wa kanisa Abia Mmewa, na nilikuwa naye mwimbaji mkongwe, mwimbaji wa sauti ya nne, si mwingine bali ni Silas Onditi ambaye amekuwa nami katika kipindi hiki. Mbarikiwe sana.
Mungu awabariki.
Bwana azidi kuwabariki katika siku ya leo.